Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema wizara yake itawachukulia hatua maofisa habari wa serikali ambao hawatekelezi majukumu yao ipasavyo licha ya kukabidhiwa vitendakazi muhimu. Waziri Bashungwa amesema hayo jijini Mbeya wakati alipokuwa anafungua mkutano mkuu wa mwaka wa Chama cha Maofisa Habari, Mawasiliano na Uhusiano wa Serikali TAGCO kutoka nchi nzima. Amesema serikali itahakikisha inatatua changamoto zinazowakabili maofisa habari hao ili kuimarisha mawasiliano kati ya serikali na wananchi, ikiwemo kuelezea miradi inayotekelezwa na serikali.
Natoa wito kwa viongozi wa wizara zote, taasisi, halmashauri za wilaya, manispaa, miji na majiji kuhakikisha kuwa changamoto hizo zinapatiwa ufumbuzi. Kwa kufanya hivyo, maafisa hao wataweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Viongozi watambue kuwa afisa habari ndiye mshauri mkuu katika eneo lao husika kwenye masuala ya habari. Sifa kubwa ya afisa habari ni kuwa na habari, aijue taasisi yake kwa kina, anaandaa taarifa na habari kitaalamu ili wananchi wajue nini kinaendelea, na anatakiwa kuwa mbele kushauri viongozi wake kuhusu mikakati ya habari. Maafisa habari oye! Ndugu washiriki, pamoja na changamoto hizo, yapo pia malalamiko kutoka kwa baadhi ya viongozi juu ya baadhi ya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kushindwa kujituma na kufanya kazi kwa weledi licha ya kupata fursa mbalimbali zinazowawezesha kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo wapo wengi ambao vitendea kazi na mazingira yanawafanya wasiweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lakini kwa upande mwingine wa shilingi, wapo wengine unakuta wana vitendea kazi, mazingira ni mazuri, lakini hawajitumi. Kwa hiyo lazima hayo yote mawili tuyaangalie. Wapo maafisa wanaoshiriki kwenye vikao vya management na kujua mipango na maamuzi mbalimbali yanayotolewa na wizara au taasisi wanazozifanyia kazi. Ila pia wapo maafisa ambao vitengo vyao vinapangiwa bajeti ya kutosha kutekeleza majukumu yao, lakini wanashindwa kufanya hivyo. Lakini pia wapo maafisa wanaoshiriki kwenye ziara na viongozi wao, lakini hawaandiki habari juu ya ziara hiyo. Wapo maafisa wanaofanya kazi chini ya kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, na kupewa mahitaji yote yanayohusu majukumu yao, lakini wanashindwa kutekeleza ipasavyo majukumu yao. Na kwenye hili taarifa tunazo, na katibu mkuu nisaidie kushirikiana na katibu mkuu TAMISEMI ili tutafute dawa yake. Unakuta kwenye halmashauri au kwenye taasisi kuna afisa TEHAMA na afisa habari au mawasiliano, lakini password inakuwa kwa afisa TEHAMA, na kama anabifu na afisa habari basi ampe hiyo password ili aweze kuupdate taarifa. Na wakati wote ni mko halmashauri moja au taasisi moja na wote ni watumishi wa serikali, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba sisi ni serikali moja, lazima tushirikiane. Hilo jambo likome mara moja. Kwa hiyo Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, kwenye hili sijui tutafanyaje, lakini ikiwezekana baada ya kuona maazimio ya mkutano huu, ikiwezekana utolewe waraka au mwongozo uende kote na tusimamie hilo. Tunataka effective communication ndani ya serikali kwenda kwa wananchi. Na kama nilivyokuwa nikisema, ukiangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumejipanga vizuri. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kupokea kijiti kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, mnaona mwelekeo wa nchi ni mzuri na tunaenda kwa spidi, kwa wangu na weledi. Lazima kazi nzuri inayofanywa na serikali ifike kwa wananchi. Itafikaje kwa wananchi? Haiwezekani tukawa tunafanya mambo mazuri ndani ya serikali alafu kunakuwa kuna watu wachache kwenye taasisi, kwenye wizara, kwenye halmashauri wanakwamisha kazi hiyo nzuri isiende kwa wananchi, au watu tutashughulika nao. Na niwaambie, kama nilivyosema, makatibu wakuu hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali wana majukumu mengi. Ukiona serikali tumeacha mambo mengine tumekuja kwenye jambo hili, ujue jambo hili ni muhimu sana, na ndio maana nimewaambia nyinyi ni watu wa muhimu.
Mwelekeo wa kutoka hapa kwenda kesho, msizani ni ajabu. Kwa hiyo changamoto nilizozitaja kama ni za mtu binafsi, basi wewe unajitambua. Wale maafisa TEHAMA ambao mnaficha password, mnakwamisha maafisa habari na maafisa mawasiliano, serikali ina jicho pana. Tutaweza kwenda halmashauri moja baada ya nyingine, taasisi moja baada ya nyingine na kubainisha changamoto ziko wapi. Kama nilivyosema, tunataka kuona kunakuwa kuna effective communication ndani ya serikali na baina ya serikali na wananchi. Kwa hiyo ole wenu wale ambao mnafanya kazi ya kukwamisha effective communication ndani ya serikali, ili maafisa habari wapate taarifa, taarifa hiyo iweze kwenda kwa umma. Au tutaanza na nyinyi baada ya mkutano huu. Kwa Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, ninajua kwenye hili utatusaidia sana.